Okay, hii ni Kashinde Online, mimi naitwa Eugen Peter. Ripoti zimekuwa nyingi, minong'ono kuhusiana na hali ya kiafya ya makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Isdor Mpango, na ripoti ambazo zilikuwa zinatolewa kwenye vyanzo ambavyo sio rasmi zilikuwa zikisema ya kwamba Dr. Philip Mpango anaumwa na yupo nje ya nchi kimatibabu, lakini serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia PM Kassim Majaliwa imeendelea kutoa ufafanuzi na kuwahimiza Watanzania kwamba Mheshimiwa Makamu wa Rais yupo nje ya nchi kikazi, hayupo nje ya nchi kwa sababu anaumwa. Makamu wa Rais Dr. Philip Isdor Mpango ametolewa taarifa ya kwamba yupo nje ya nchi kikazi na Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, ambaye siku ya jana alitoa taarifa akiwa Dodoma, lakini akasafiri kuelekea mkoani Manyara, ambapo ameendelea kutoa taarifa ya kwamba makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Philip Isdor Mpango anawasalimu sana Watanzania, hususan wana Hanang ambao wamekumbana na changamoto ya mafuriko. Kwa hiyo taarifa ya moja kwa moja kutokea serikalini ni kwamba Mheshimiwa Mpango sio anaumwa, hapana, yupo nje ya nchi kikazi. Maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hizi ambazo zinakinzana? Za kimitandao zinasema ya kwamba Philip Mpango yupo nje ya nchi kwa sababu anaumwa, lakini kauli rasmi kutoka serikalini kwa PM Kassim Majaliwa zinasema kwamba Mpango yupo nje ya nchi kikazi na anawasalimu sana Watanzania. Maoni yako yanakaribishwa, lakini ripoti ndo hizo. Tumsikilize hapa Mheshimiwa Kassim Majaliwa akiendelea kuzungumza zaidi na zaidi na kubainisha ya kwamba Mpango anawasalimu, yupo nje ya nchi kikazi.
Vile vile nimeleta salamu za pole kwenu kutoka kwa Mheshimiwa Philip Isdor Mpango, makamu wa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kama ambavyo mmeona kwenye mitandao, pia Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, pamoja na Baraza la Wawakilishi, wasalimia sana wana Hanang wote, wana Manyara wote. Jana tulitumia nafasi ili kueleza ukubwa wa madhara haya, na jana tulitumia nafasi ile kuwaombea wenzetu waliotangulia mbele za haki. Nataka ni taarifa mpya kufuatia zoezi linaloendelea, tumefanikiwa kupata miili mingine miwili, na kwa hiyo idadi ya vifo imeongezeka na sasa ni 65. Kazi inaendelea kama mnavyoona. Kazi hii inaendelea hapa ili tufungue kabisa barabara zote za mjini Katesh ili shughuli zenu ziendelee.